Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zetu watazamaji katika channel yetu ya Sana TV, karibuni sana ndugu zetu Waislamu katika kipindi chetu cha IFAHAMU IBADA YAKO. Kipindi cha IFAHAMU IBADA YAKO ni kipindi muhimu sana kwa ndugu yangu Muislam upate kukifahamu na kukifuatilia kila mara. Tuliongelea ibada mbalimbali za tahara, tukawafikia katika kikomo cha ibada ya tayammum. Leo tutaongelea mubtilatu tayammum, vyenye kubatilisha tayammum. Tuliongelea fardhi za tayammum, sharti za tayammum na jinsi ya kutayammum, na tukaongelea pia sababu za kutayammum. Vipi mpaka nafikia mja muumin Muislam sasa unastahiki na unaruhusiwa kutumia mchanga kutayammum badala ya maji. Tukaongelea zile sababu ambazo unatakiwa sasa utumie maji badala kutumia mchanga badala ya kutumia maji. Kwa hiyo leo tutaongelea mubtilatu tayammum, vyenye kubatilisha tayammum viko vitatu. Vitu ambavyo sasa ukivifanya au vikatokea basi utakuwa sasa tayammum yako imebatilika. Kama tunavyojua mubtilatul udhu, tuliongea vyenye kubatilisha udhu, basi na huku pia vipo vyenye kubatilisha tayammum. Vyenye kubatilisha tayammum ni vitu aina tatu. Cha kwanza, ma abtala al-udhu, vyote vile vyenye kubatilisha udhu basi pia katika tayammum vinabatilisha. Tuliongelea kule kutokwa na kitu katika tupu mbili, sehemu ya hadathi kubwa na hadathi ndogo. Ukitokwa na chochote basi udhu wako utakuwa umebatilika. Basi na huku pia ukitokwa na chochote katika sehemu ya tupu mbili, tayammum yako itakuwa imebatilika. Na pia tukaongelea kugusa sehemu ya tupu mbili kwa kutumia matumbo ya viganja na matumbo ya vidole. Ukigusa sehemu ya tupu mbili pia utakuwa umebatilisha udhu wako. Tayammum pia inabatilika kwa hilo. Na tukaongelea kugusa au kugusana ngozi mbili, mwanamume na mwanamke ajnabi, ambaye ajnabi tukamwongelea ni nani utakaoruhusiwa kumuoa, basi ukigusana mtakuwa mmebatilisha pia tayammum yako. Na pia tukaongelea chenye kubatilisha udhu cha nne ni kutokwa na akili, zawalul aql binom au ghairi, kwa usingizi au kwa chochote, ima kilevi au ghafla tu katokwa na akili akawa hazipo tena akili zake timamu, anakuwa amebatilisha udhu wake, na tayammum pia anakuwa amebatilisha kwa haya mambo manne tuliongelea: kutokwa na kitu katika tupu mbili, kugusana na mwanamke ajnabi au mwanamke akigusana na mwanamume ajnabi, au kugusa tupu mbili ya haja kubwa na haja ndogo, basi akigusa kwa kutumia matumbo ya vidole au matumbo ya viganja atakuwa amebatilisha pia tahara yake ya tayammum. Na kutokwa na akili kwa usingizi au kwa chochote akatokwa na akili atakuwa amebatilisha tahara yake ya tayammum. Hilo la kwanza. La pili, ridda, kutoka katika Uislamu. Na ridda maana yake ni mtu kuukata Uislamu biqaul, kwa kutumia kauli, wayadhu billah, akasema wayadhu billah kuwa likitokea la kutokea mimi nitakuwa sio Muislamu, au akatoa maneno ambayo ya kuonesha kwa amertad, wayadhu billah, Mwenyezi Mungu atunusuru kwa hilo, basi huyu pale pale anabatilisha tahara yake tayammum. Kumbukeni katika udhu hakuna swala hili. Mtu alikuwa katoka katika Uislamu, akatoka katika Uislamu, basi akirudi katika Uislamu wakati ule ule alikuwa ameshatawadha, udhu wake utakuwa sahihi, ataswali, atashika mashafu na atasoma Qur'an. Kwa sababu tahara ya udhu tuliongelea mwanzo ni tahara kawi, tahara yenye nguvu, ina mashiko makubwa, mashiko yake madhubuti. Tahara ile haibatiliki kwa mtu kutoka katika Uislamu. Kwa hiyo akitoka akirudi wakati ule ule hali ya kuwa ana udhu wake, hajabatilisha udhu wake, basi haubadiliki wala haukatiki Hadathi ile ya udhu, tofauti na tahara ya tayammum. Tayammum tuliongelea ni tahara hafifu, ubiha laka, umefanywa ibaha, umeruhusiwa tu kutayamam kwa muda mfupi. Ndio maana tukaongelea katika sharti za kutayamam, kama unakumbuka vipindi vilivyopita, kuwa utayamam baada ya kuingia wakati. Ukitayamam nje ya wakati wa swala, tayammum yako haisihi na hutoruhusiwa wakati ukiingia ukaswali. Tofauti na tahara ya udhu. Tahara ya udhu unaweza ukaswali toka ukatawadha toka alfajiri, lakini ukaswali salati dhuhur, ukaswali salati al-asr, ukaswali maghrib na isha kwa tahara ya udhu mmoja tu. Tofauti na tayammum, kila fardhi lazima utayammum. Kwa hiyo ikawa ni tahara hafifu. Akitoka katika Uislamu tu, wayadhu billah, pale pale tahara yake ya tayammum inakuwa imekatika. Biqaul, kwa kauli katoka katika Uislamu. Na hili swala hatari sana, anabatilisha mpaka ibada zake zote na amali zake njema alizofanya toka kabaleghe, wayadhu billah. Anakuwa anaanza sifuri kwa kutoka katika Uislamu, hata kwa mzaha akaongea maneno ya kufru, wayadhu billah, kwa jambo fulani likitokea au kitu fulani kikitokea, mimi ninatoka katika Uislamu. Hata kama analeta utani katika jambo hili, hakuna utani, wayadhu billah. Kwa hiyo anabatilisha tahara yake ya tayammum na inabidi akatayammum tena kama atarudi tena katika Uislamu, kwa sababu lazima huyu awajibishwe kutubu na arudi katika dini yake ya asli. Kwa hiyo kwa kauli au fi'il au akafanya vitendo vya ishara ya kuonesha jambo la kufru, huyu anatoka katika Uislamu na tahara yake ya tayammum inabatilika. Ingine ambalo lenye kubatilisha tayammum ni tawahumul ma in tayammum li faqd. Ameshakuwa sasa na waham tayari, ana shaka fulani na kuhisi kuwa sehemu kuna maji, lakini kama alitayamam kwa kuyakosa maji, mimi nimetayamam kwa kuyakosa maji. Mnakumbuka tuliongelea asbabu tayammum, faqdul ma, katika mojawapo zile tatu, kukosa maji. Nimetafuta nimekosa maji, lakini baada ya muda nishatayamam kabla kuswali, nikahisi sehemu kuna ukelele wa watu kuita maji maji, manake maji yamerudi. Pale pale tayammum yangu inabatilika, inawajibika kwangu niende nikatizame maji yaliyorudi kuweza kuyatumia kwa ajili ya tahara mpya ya udhu. Au tawahumul ma, amekuwa na waham na kuwa na shaka fulani kwa sasa maji yashapatikana, kwa kuona ima ndege ambao aina ya kuwa wakiwa kuna maji sehemu wanajikusanya, akaona kwa mbali yuko katika pori au jangwa au katika shamba fulani, kwa mbali akaona ndege wanazunguka, akahisi hawa ndege ni ndege wa maji, na yeye anajua lile pale pale, tayammum yake inabatilika, ni wajibu aende akaangalie maji aweze kuyatumia kwa ajili ya udhu. Au akasikia sauti za watu. Kawaida maji yakitoka wanapiga labda ngoma fulani au wanatumia ishara fulani, akasikia hiyo sauti na anajua kijiji hiki kikitoa sauti hii maji yanakuwa yashaanza kutoka, tayammum yake inabatilika. Kwa hiyo vyenye kubatilisha tayammum ni aina tatu, vile vinne ambavyo vinabatilisha udhu, na kingine ni kutoka katika Uislamu, na cha tatu ni kuwa sasa ana shaka fulani maji yashaanza kutoka au akayasikia maji yanachuruzika sehemu, basi tayari tayammum ile hairuhusiwi kuitumia wala haruhusiwi kuswali kwa tayammum. Inawajibika aende akatawadhe udhu wake sahihi aweze kuingia katika ibada iliyokuwa sasa iliyokamilika kwa tahara ya udhu kamili. Huu ndio mfumo mzima wa vyenye kubatilisha tayammum yako, ndugu yangu Muislam, ndugu yangu Mumin. Kwa kumalizia darsa yetu ile ya mwisho, kipindi hiki cha tayammum kitakuwa sasa kimekamilika kwa kadri hii Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuwafikia. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.